Min rabbihim wa ridwan. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah ametupa Qur'ani ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo hakuna haja kuangalia huko wala kule kuona eti kuna ulumu zaidi ya ulumi al-Qur'ani. Huu ni ujahili mmoja mkubwa. Akasema mwenyewe, wala tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi. E Muhammad, wewe ni dai, marufuku usiangalie, usitazame, usitarajie vile tulivyowapa hawa. Bana, achana nao hao. Wewe endelea na kazi yako. Ukiendelea na kazi yako, kinachofuatia ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Ima waongoze, awape hidayah, ima awadhalilishe, ima asafishe. Wala tahzani alaihim, wewe usihuzunike sasa. Taratibu nena nao, wakhfidh janahaka lilmu'minin. Tawadhu ndio silaha kubwa ya kumaliza batil. Tuwe na tawadhu, tuwaheshimu waliotutangulia katika kazi, tuwaheshimu waliotutangulia kwa umri, tuwaheshimu maulama na mashekhe, tuheshimu heshima, tawadhu, tawadhu, tawadhu. Fikiria hapa, Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhfidh janahaka, yani Mwenyezi mtume afanye tawadhu, amfanyie Bilal lilmu'minin. Bilal mbele ya mtume yeye ni nani? Bilal hawezi kufikia hata ile thamani ya viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu anaambia ikhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kwa mnyenyekevu ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah. Yote kwa unyenyekevu na unyenyekevu kujikabidhi katika usuli wa dawa. Na alhamdulillah tuna viongozi ambao wametambua kazi vizuri. Sisi kufuata tu basi, sami'na wa ata'na. Lazima una msimamo, siumbe wa qul innani ana an-nadhiru al-mubin. Lazima ueleweke, wewe ni dai, jitie katika zile program za dawa kisawasawa, program za dawa kisawasawa. Na alhamdulillah tumepangiwa vizuri tu. Kuna amali za kila siku, kuna amali za wiki, kuna amali za mwezi, kuna amali za mwaka, kuna amali za usiku, kuna amali za weka, itie katika programu hiyo basi. Kama almuhtasimin alladhina ja'alu alqur'ana 'idin. Habari ni ile ile, wale tuliowaadhibu nyuma kwa kutaka kupambana na madai, kuipiga vita dawa. Ile kiwembe tulitumia kule, Allah anasema sasa nageuza upande wa pili tu kwa hawa. Hiyo ndio taratibu, mpaka kiyama itakuwa hivyo. Kwa hiyo wapenzi tuko kwenye hivyo, kazi ya haki haina mushkili yoyote, si tusogee. Fasda bima tumar wa'rid anil mushrikin, piga kazi ya kisawasawa. Hii mambo nini yaendelea? Yani hapana, shika kazi kisawasawa, pata usuli kama tunavyoelekezwa basi. Hawa wengine wanaoleta kejeli hawa, inna kafainaka almustahziin, wenye kuleta kejeli jeuri niachie mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kazi hiyo, ni hidayati alqurania. Yatasemwa mengi, vitimbo vitafanywa, vitisho na mambo ya mbalimbali, hiyo ipo hiyo. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mimi naelewa Allah anasema hivi kwamba unapata tabu sana, kifua chako kinadhikika kwa haya wanaosema hawa, hivi vitimbwi, hivi vitisho, nini mali, nini pesa, nini umaarufu. Naelewa mimi. Sasa dawa yake sio kushindana nao, wala sikujibizana nao, wala si malumbano, ubishi, hapana. Kwa sababu huyu akaa anasema na huyu anasema, maana yake nyinyi mnaoneshana zile nguvu zenu nyinyi kama nyinyi. Allah hapo hayupo. Endelea na kazi, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mustaiduna inshallah. Mwenyezi Mungu atuwepesishie hii mandhari. Tumefurahi, tumepata moyo sisi kama Tanzania. Mimi sikutegemea kuja kuona mandhari kama hii. Sasa iliyobakia watu waondoke na azma ya kisawasawa ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya hidayah ya Afrika na dunia nzima inshallah. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Musta'iduna inshallah.
Hadalkiisa waad maqlayseen nuqdada u dambeysay wuxuu yidhi ismaan lahayn mandarkan ayaad la kulmi doontaa walaalaha Gaarisa ijtimaaca. Marka aad iyo aad iyo aad buu maasha Allah u mahadnaqay, maasha Allah, maadaama maanta la siiyey inuu bacda duhurka inala hadlo. Kolley naseexo weynna waa inoo jeediyey, camalka oon ha lagu dheganaado, istiqaamaha lagu xaaladaha imaanayana qofka muslimka ah kolley adduunyada waa iska daarul axwaal, in hore loo socdo oon gadaal la eegin oo istiqaamo iyo cafi iyo dareen lagu wada socdo insha Allah. Soo arrintaa diyaar uma nihin insha Allah. Casarka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa laga hadli doonaa juhdiga guryaha iyo dumarka wa juhdi almastuuraat, waana nuqdad aad iyo aad u qiimo badan in dhammaanteen hore aanu nimaadno oo weel weyn u tolanno inaan dhegaysanno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Hawshaa iyadaa diyaar waa loo wadaya soo maaha? Sheekha inoo duceeyo, amiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. يا من هو كائن قبل كل شيء ومكون لكل شيء وكائن بعد كل شيء، اجعل لجميع أمورنا فرجا ومخرجا، واهدنا واهد بنا واجعلنا سبيلا وسببا لمن اهتدى، وانصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد ولا تجعلنا منهم، وادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق، واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم بحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.